Sasa ameletwa waue, anasema mara nyingi katika masinagogi yote nalifanya nini?
Naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru,
Kuwatandika, nikawalazimisha kutukana Mungu,
nikawaonea hasira kama mwenye wazimu,
nikawaonea Waislamu kwenye masinagogi hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi.
nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Kwa hiyo Paulo kabla hajaanza kuhubiri injili yake aliyoileta, alianza kufuata walioshika injili ya Yesu na kuwaua, ambao ni wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamebaki ndani ya misikiti. Baada ya kuwaua, anadai sasa alipokuwa akielekea Damascus kuendelea kuua, nuru ilimtokea. Nuru ilipomtokea akadai amekutana na Yesu, kwa hiyo akapewa kazi ya kuhubiri injili. Akaacha kuua, akaanza kuhubiri injili. Cha kushangaza, baada ya Paulo kuacha kuua, injili uliyoanza kuhubiri iko sawa na Yesu mwenyewe aliyoiacha, ama iko tofauti? Ulitunga injili yako mpya isiyojulikana ilikotoka. Galatia 2:7. Tembea haraka haraka kijana.
Kitabu cha Wagalatia 2:7, mwalimu wangu ninayo hii hapa.
2:7, fanya haraka. Si wanasema alipoacha kuua alishika habari ya kuhubiri injili akawa haui tena, kama mwalimu alivyosema alipokuwa hapa mwalimu wao. Sasa baada ya kuacha kuua, ili Paulo alihubiri ni ile ile ya Yesu aliyoacha, ama Paulo alitunga injili mpya ya uongo? 2:7 Galatia.
2:7 kitabu cha Wagalatia inasema, bali kinyume cha hayo,
Naam. Paulo anasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
nimekabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa,
kama vile Petero ya waliotahiriwa.
kama vile Petero mwanafunzi wa Yesu alipewa injili ya waliotahiriwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Paulo, ndani ya Biblia injili ni mbili. Kuna injili ya wasiotahiriwa ambayo amedai mwenyewe Paulo ni ya kwake, na kuna injili ya waliotahiriwa ya Petero. Kwa nini Petero apewe injili ya waliotahiriwa? 2:21 Luka. Tembea haraka.
Kitabu cha Luka 2:21 ninayo mwalimu wangu hiyo hapa, inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
21, fanya haraka. Naam. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla ya hajachukuliwa mimba.
aliitwa jina lake Yesu. Kwa hiyo Yesu siku ya 8 alitahiriwa na mwanafunzi wake 12, mmoja ni Petero. Akiondoka Yesu akaacha injili kwa Petero ya mafundisho ya kutahiriwa. Paulo anasema kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa, kama vile Petero injili ya waliotahiriwa. Kwa hiyo ndani ya Biblia kuna injili mbili, kuna injili ya Paulo ya wasiotahiriwa na injili ya Yesu aliyoacha ya waliotahiriwa. Swali, hizi injili mbili ziko sawa au zinagongana? Paulo injili yako ya wasiotahiriwa inasema nini? Na Yesu injili yako ya waliotahiriwa inasema nini? 5:17 Mathayo. Tunaanza injili ya Yesu ya waliotahiriwa, tulinganishe na ya Paulo ya wasiotahiriwa. Ziko sawa au zinagongana? Kama zinagongana, utaamua wewe ni Paulo anampinga Yesu ama ni Yesu anampinga Paulo. Anza kazi baba.
Aya 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Mathayo. Naam. Kwenye injili ya waliotahiriwa ya Yesu anasema Yesu, msidhani ya kuwa mimi nimekuja kuitangua Taurati au manabii. La,
La, sikuja kutangua, bali kutimiza.
Sikuja kupinga bali kutimiliza. Endelea.
Kwa maana nami nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Maana amini nawaambia, kwa mbingu na nchi zitakapotoweka
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka kamwe, hata yote yatimie.
haitaondoka. Kwa hiyo Yesu amekuja kusisitiza watu waifuate Taurati katika injili yake ya waliotahiriwa. Ruka kwenye injili ya wasiotahiriwa ya Paulo, anasema watu wafuate Taurati, ama Paulo alikuja akapinga. Waibrania 8:13, Paulo anasema Taurati imechakaa, itupeni, haifai. Sikiliza, hati ndio mtume aliyekuja tetewa huyu. 8:13 Waibrania, tembea haraka.
8:13 inasema, kwa kule kusema
Waibrania. Naam. Paulo anasema kwa kule kusema kuna agano jipya,
agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Agano la kwanza lilikuwa ni la Taurati, Ndani kuna amri zote mle ndani 10. Kwa hiyo Paulo anasema kwa kule kusema agano jipya limekuja, amelifanya lile la kwanza la kale kuwa kuukuu. Endelea.
Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu
Lakini kitu kinachoanza kuwa cha kuzeeka kikuukuu, agano la kale ambalo ndani kuna Taurati,
ni kuchakaa, ni karibu na kutoweka.
ikaribu. Paulo anasema hiyo agano la kale ambalo liko na Torati ndani limekuwa kuukuu, limezeeka, tupa. Yesu anasema Torati haitaondoka mpaka mbingu zitimie na nchi, Torati iko pale pale. Paulo anasema agano la kale na Torati tupa, haina mpango. Fundisho la pili 14:28 Yohana, tembea haraka haraka kama wembe.
14:28.
Yohana, tembea haraka haraka.
Safi kabisa ninayo hii hapa inasema, mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
Naam. Safi.
Kama mngalinipenda
Yesu anasema kama mngelinipenda
mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba,
mngefurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa hiyo Yesu alitangaza imani ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko yeye, na ndio injili tuliyoachiwa, na ndio Uislamu tunaamini Mungu ni mkuu kuliko Yesu. Baada ya Yesu kuondoka, Paulo alipoingia na injili yake ya wasiotahiriwa, angalia, aliunga mkono kwamba Mungu ni mkuu kuliko Yesu, ama Paulo alipinga akaeka kivyake? Tito 2:13, barua ya Paulo akiwaandikia Tito anawaambia nini?
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Paulo anasema tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu
Huyo Kristo Yesu ndiye Mungu mkuu mwenyewe.
na Mwokozi wetu.
Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Paulo anakuja anasema huyo Yesu ndio Mungu mwenyewe mkuu huyo. Utafuata nani wewe? Fundisho lingine ambalo Yesu alilifundisha Paulo akalipinga, naomba nifungulie 4:16 Luka. Tembea haraka kama umeme.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Safi. Naam. Kawaida ya Bwana Yesu ni kwenda katika masinagogi, yaani misikiti. Ndiyo mafundisho ya Yesu. Hawa hawajatoa aya hata moja kwamba Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa, kwa sababu ndani ya Biblia kanisa Kigiriki iko na maana mbili: mkusanyiko wa watu ama jengo. Ndugu akija hapa anasema, anazungumzia kuhusu kusanyiko la watu. Leo nitamfundisha kwamba kanisa ni jengo na limejengwa na simiti na mbao. Sasa utatuambia kama mbao ni mtu, lakini hiyo nakuwekea, utakuja baadaye. Sasa ndo nikuoneshe mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo Yesu anasema kawaida yake ni kwenda kwenye masinagogi, misikiti, ndio injili iliyoachwa. Baada ya Yesu kuondoka, Paulo alipoingia tu, angalia, aliunga mkono watu waende msikitini, ama Paulo alipinga akaeka kivyake? Wakorinto wa kwanza 4:17, barua ya Paulo akiwaandikia Wakorinto anawaambia msiende msikitini kama Yesu, nendeni kanisani kama mimi ninavyowaambia. Soma.
Inasema kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
Naam. Paulo anasema kwa sababu hii mimi nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, tena ni mwaminifu sana katika Bwana.
aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu
Huyo Timotheo atawakumbusha njia zangu mimi Paulo.
zilizo katika Kristo,
Unaona, anakuwekea kibao pale kwamba zilizo katika Kristo na haziko, anapinga. Lakini akikuwekea zilizo katika Kristo, we utajaa imani, anachofundisha Paulo ni kile kile Yesu alifundisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuchunguza zaidi. Kumbe anakuwekea kibao zilizo katika Kristo, hali ya kuwa haziko, anapinga. Endelea.
kama vile
Paulo anasema kama vile
nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
kanisa. Kwa hiyo anayewaambia watu waende kanisani ni nani?
Ni Paulo
Paulo. Yesu aliambia watu waende wapi?
msikitini.
Msikitini. Kwa hiyo Paulo anampinga Yesu live live. Naomba nifungulie 4:10 Mathayo, tembea kama umeme.
Safi ninayo pia hapa inasema hivi.
4:10 Mathayo.
Sadaka inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Na ndipo Yesu alipomwambia nenda zako wewe shetani, kwa sababu imeandikwa, hebu msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Kwa hiyo hakuna siku shetani na Yesu waliwahi kuelewana, hakuna siku hata moja. Ibilisi na Yesu walikuwa maadui. Baada ya Yesu kuondoka, akatuachia injili kwamba Yesu alimfukuza shetani. Paulo alivyoingia, je, Paulo wewe ulimfukuza shetani kama vile Yesu ama ulimkaribisha? Timotheo wa kwanza 1:18 hadi 23. Tembea viwanja hivyo. Hiyo ni barua ya Paulo Akimwandikia Timotheo anasemaje? Tembea haraka haraka.
Dakika ni mbili. 1:18 inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii
Naam, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako.
yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipinge vile vita vizuri,
Ehe, uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambao wengine wamesukumia mbali
uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisimulia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
wakaangamia kwa habari ya imani. Haraka, katika hao walioangamia kwa habari ya imani
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
wamo mwanafunzi wa kwanza anaitwa Himenayo, wa pili anaitwa Iskanda. Ehe, ambao wanafunzi hao wawili
ambao nimempa shetani watu hao
mimi Paulo niliwachukua hao wanafunzi nikamkabidhi shetani ya watu hao ili.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Kwa hiyo mwalimu wa Paulo alimpelekea wanafunzi ni nani? Shetani. Haya, kataeni ni maandiko, njoo seme anza juu, mimi naanza chini. Hebu njoo wewe na kusubiri, uende kwa Ibnul Kathiri na kusubiri. Mada ya leo si kwamba mitume watatu mji gani? Fundisha Paulo utume wake ni upi. Paulo si mtume kwa sababu injili aliyoileta inampinga Yesu mwenyewe aliyoiacha. Kwa hivyo bado ushahidi wa kuthibitisha Paulo ni mtume haupo. Ukija useme Paulo ni mtume, sijui ni mtume. Sasa ni mtume, utume wake wa injili yake mbona uko kinyume na ile ya Yesu alioacha? Ni utume wa vipi? Dakika ngapi imebaki? Moja eh? Naarifia kwamba dakika zangu imebaki moja. Sasa 5:25 Mathayo kwa dakika yangu moja. Fanya haraka.
5:25 Mathayo.
Fanya haraka.
Safi kabisa mwalimu wangu ni Sheikh Kamata. Hii hapa inasema patana na mshtaki wako upesi,
Ehe. Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi,
wakati wapo pamoja naye njiani.
wakati wapo pamoja naye njiani.
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi
na kadhi akakupeleka kwa askari,
na kadhi akakupeleka kwa askari.
ukatupwa gerezani.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi na wewe tukikosana, kabla hatujenda polisi, kesi yetu tumpelekee kadhi.
Kadhi.
Sote tunajua kadhi Scott ni hakimu wa Kiislamu. Yesu alipoacha maneno hayo, Paulo alipokuja akapinga, akaunda mahakama yake mpya ya dini yake mpya. Timotheo wa kwanza 3:1. Malizia hapo niondoke.
Timotheo wa kwanza 3:1
Amepinga ya kadhi, sasa analeta ya kwake mpya ambayo sijui wakina nani wanafuata hii.
inasema ni neno la kuaminiwa.
Paulo anasema ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mtu akitaka kazi ya uaskofu, nenda hapo chini, kuna maneno madogo hapo chini hapo.
Maneno madogo safi.
Askofu.
Askofu maana yake ni mwangalizi.
Ehe. Askofu maanake ni mwangalizi. Ni vyeo vimeletwa na Paulo hivyo, sio Yesu. Ya Yesu ni kadhi. Time yangu imekwisha. Asanteni sana. Basi nafikiri ina